Guys, football inafaa kupea watu happiness, lakini sidhani kuna kitu inaunganishanga watu kuliko the hate ama the desire kuwatch team moja ikilose. On my left niko na man loud and proud. Alitoka kuimba ile wimbo ya chora saba ukinama, akaingia kusema saba ndio namba.
Loud and proud.
Portugal, mzee wa Ronaldo. On my right niko na mzee, the one and only. Huu ni number 6 na number 7 fan wa Liverpool in Nairobi. Yes, he's two in one.
Aha.
Na hii World Cup alikuwa na support Brazil, lakini badala ya kudance samba wakasambaratika. I have my brother Man Ekitike. Inakuwaje gotea mbogi?
Mi sina mambo, it's been real. June ilikuwa men's mental health. Na ule mtu mwenye alikaa chini akafikiria World Cup ikuwe June abarikiwe. It's been real. Tumehave fun sana.
But tuko July.
Sasa ilikuwa June tukitransit into July.
Oh. Men's mental health.
Nimesahau medal yangu lakini nitakuja nayo next week.
Hiyo medal moja ya matakataka.
Bro, yenye nilipewa jana after tumepiga Argentina, bro.
Ah, oh. Oh, uliekewa?
Ai.
Lakini ndugu yangu umehama team wewe na yeye.
Bana, umekuwa ile kitu kwa matimu umekuwa ile kitu.
As long as I don't support Argentina, I'm proud of what I have done.
Wala.
Hey, kwa matimu umekuwa ile kitu buda.
Koinange Street was a person. But anyway, wewe mwenye umefungua hii video wewe ni mtu wa maana. Alafu unaweza like, comment, subscribe tupate kwenye social zetu ni Game na Ngoma across all socials. Na in fact hata ningetaka tuanzie tu na niko na swali.
Hey.
Is hate watching the best thing in football?
Yes.
Mi personally sidhani nishaipata happiness kama wakati nataka mtu wa lose. Sidhani kuna happiness kaa hiyo. Unasema aje kuhusu hate watching?
Unajua hate watching ni the best part about football. Juu ukienda mahali ukiwa na intention na ikamiliki, unalalanga a proud man, and I'm talking about football.
Football.
Yes.
8,975 footballers have played the World Cup.
Hey, walikuwa wengi aje?
Only one in history. Nasema in history.
Oh.
Only one person amekuwa in 3 finals as a starter. Now that is the one and only Lionel La Pulga Messi, meaning he is the SBPOAT, which is the second best player of all time. Tulikuwa na finali na World Cup imekamilika.
Leo jamaa kana misiamati eh.
Bana
Kwani jana? Ni jana.
hapana, ni happiness.
Ni jana.
Mwa mwa mwa.
Ni happiness.
Hii jamaa. Hii jamaa.
Nimefanya nini?
Wengi sumu. Wengi sumu.
Mengi poison.
Jana ilikuwa mzazi. Eh.
Ilala kama mzazi.
Mengi poison. But anyway, World Cup imekamilika. 48 teams zilikuwa, so many goals, so many different moments, a lot of controversy. Maybe out of 10 unaweza rate so far hii World Cup aje kwa maoni yako?
9.
Kweli?
Yes, 9.
9 inamaanisha ni one of the best World Cups ushai watch.
Yes, amongst the best, because as much as it expose the dark part of the World Cup, meaning the corruption part ya because we unaitwa hivi, hatutakufanyia hivyo, lakini juu hatumjui. Still kuna teams zili make debut. There is a nation yenye a less than even sijui watu wangapi, they got to experience love. Tuko na our own Congo side yenye ilifanya tu wonders.
Ilikaza.
Tuko na Cape Verde yenye ilikaza Spain na ikakaza hiyo Argentina. Like tu ilikuwa live.
Ilibambika.
Kuna ule shosh mwenye alikuwa kwa wheelchair ameinuliwa juu, I think ilikuwa game ya Mexico. Kuna ile game ya Cape Congo na Mexico ama Cape Verde, whatever the team, I think ni Congo.
Yeah.
Walingoja kwanza amalize kuimba national anthem yao, alikuwa kwa stand ya opponents. Alafu sasa wakacelebrate na yeye. Like hizo moments hizo.
Ilikuwa na moment.
Hizo ndo zilifanya hiyo kitu ikakaa fun.
Rating yako mzee out of 10.
8.
8.
Eh. Imekuwa tu poa. Isipokuwa hizo vitu amesema hizo za Argentina kubebwa huko.
Makali.
Kimakali.
Karibu useme nani? Usitutajie player wa Liverpool.
Ah.
Szoboszlai.
Tulia.
Okay.
Tulia.
Isipokuwa tu hizo vitu za Argentina kubebwa nini, the rest imekuwa best kabisa.
Mi I think mimi naweza ipea 7.
Saba kwa nini?
7 tu juu ya I think tu haikuwa juu pia tulimiss games mingi. Unakumbuka World Cup ya Russia na ya Qatar? Mtu alikuwa na watch games mingi, ungewatch games karibu zote zenye zinachezwa.
Sana, sana.
Sasa kuna games za saa 7, saa 9, saa 10.
But hizo zenye tumepatana nazo, mi actually hiyo World Cup I think nimewatch, if nimewatch games mzima, I think saba complete.
Out of na kulikuwa na teams 48.
Out of 48.
Yeah, I think if ni full game ati nilikaa hapo nikawatch full game, maybe saba. And the best part ni this is our seventh episode. And World Cup Gota alituambia it's a 6 7th match.
Yenyewe ndo maana nimekuambia ni loud and proud.
Simple.
Anyway, tulikuwa na game ya third place. Tuanzie tu nyuma before tufike kwa the grandest moment. England na France, of which iliisha 6-4. Maybe swali yangu ni unaona kama game ya third place ina make sense? Juu most tournaments kama for example like Champions League nini hakunanga nini ya third place.
Hazinanga third place.
The only thing that matters ni final na nani atashinda. Wafeel kama zina make sense.
Hata ukiona venye France walianza, unajua tu hawataki ball.
Hawako wanataka kucheza.
Hawataki kucheza.
First half four
Kwani
hawakuwa wanataka hiyo game.
Mbappe anajaribu machobo huko.
I think that place ipeanangwe na FIFA rankings zao tu. Si wao wako na rankings zao. So huyo mwenye atakuwa ndo wako mbele ya mwingine huo ndo namba 3.
I think hiyo itakuwa unfair.
Kwa nini?
Lakini England walikuwa happy na
Si afadhali tu
So
hiyo third place.
isicheze.
mbona tupige haya, ngoja.
Afadhali tu isichezwe.
Ebu assuming since kama tupige third place, tuende extra time, tuende mapena. Like tuna waste time.
Kwanza hata that place, kwanza hata that place ifai hata. I think entirely tu inafaa imalize.
Lakini England walikuwa happy na hiyo third place.
Ah, unajua sawa, si tunacheza for pride.
Yes, ni reasonable juu there is a price for that. Unaona? Watoe.
I think hata inafaa tu hiyo prize tu igawanishiwe hizo timu mbili. Mkishashindwa semi uende ukiendanga.
Mi hata swali yangu ni hii. Do you think ni necessary kupeananga medals za number 2?
Hizo acha wapewe.
I think number 2 ni ndo pia mtu akikaa chini hivi akiangalia kwa ukuta yake anaona silver inamkumbusha bado hajashinda.
Mi ngoja, mumeshindwa. Oya, patiweni gold yenyu na kikombe tutoke shimo. Nyi jaribini next time.
Namba 2
Silver.
For me,
wapewe tu.
Mi
on my own, from my own understanding, mi sionangi number 2, award ya number 2 iki make sense. Mumeshindwa. Wacha tupatie huu limelight. Then because 9 ama 7 out of 10 times awards zinafanywa, number 2 akishapewa, hawa si wanakuwa kana madharau.
kama Argentina jana
Like sa for example, hiyo si sportsmanship. Haya, time Real alipigwa na Barca, I think ilikuwa Copa del Rey.
wakatoka.
Si sportsmanship. Haini make sense. Time mi nataka kukuvalisha because mi ndo president wa hii body na govern. Like mko kwa mjengo yangu nyinyi. Tuiput hivyo, si ndio? Mi naenda kukuvalisha, unaishika, utaki hata nikuvalishe na unapita. Hata usalimiwa si wenye kwa hiyo line. Haini adapingi. Mumeshindwa. Huko nyinyi mmeshinda, nyinyi kujeni. GP staff wenyu wapange hapo wafanyie guard of honor. Si ndio? Hiyo mbogi mlikuwa nayo yote, ingieni kwa line, kujeni mchukue. Aya, wale wenye zao zilikuwa valisheni, patiweni kiko. Nyinyi mkisikia mlishindwa mtaenda, nyinyi endeni, hatujali. You have lost. Lakini sasa ni kama for example tuna glorify losing.
Hapana.
Hiyo ni kuglorify losing.
Hiyo si glory, hapana, ni ku appreciate tu kenye wamefanya kwa hiyo tournament.
Tuna appreciate effort yako ya nini? The journey.
There is nothing like appreciating second place.
Iko.
Ifanywe kama ya ligi. You finish second, you get nothing.
But hii si ligi, ni tournament.
Hii ni tournament.
At the end of the day, the governing body ni
Haya ni sawa basi. Finali nayo ilipigwa Sunday, Uhispania against the defending champions ambao walikuwa Argentina.
Hawa champions hawa.
Overall experience yako hiyo game ilikuwa gani?
Hai, one sided match bana. Argentina wacheze rough, wacheze vibaya, wataki vita. Lakini ball position 90-10. Imagine wanapigwa touch 8.
Serious, by the way, 800 touches ni mingi sana. Si hata mshike ball na mkono.
Ah, walipiga sio tatu.
But si unajua si wange ama tupe Mourinho hiyo kazi.
Na mimi niliwaambia tu hapa basi nini hiyo Argentina itapigiwa.
Unajua ndo karambol Spain inaenda kugongewa na iligongewa mbaya sana.
Mi hata mimi mkinigongea zaidi ya hivyo, mi afadhali tu sasa turushe mavidevu.
Na nikawaambia kitu moja, na nini fraud.
I think
Oyarzabal mlikuwa mnawadanganya.
Oyarzabal ni fraud.
mi hamtainisikiza.
Oyarzabal ni fraud.
Oyarzabal ni the most underrated player.
Huyo striker ni maembe.
Hakuna underration, ako underrated for a reason.
Hakuna.
Ni juu ni maembe.
Hakuna.
Ako underrated, lakini mimi hebu jua hiyo game nzima nilikuwa naona kama Martinez alikuwa na majuju.
Kwa nini?
Unaona by the time alikuwa anapigiwa the eighth shot on target, hakuwa amedive mara hata moja, ball zote zilikuwa zimempima. Zote. Oyarzabal ana shoot, inampata. Ferran Torres anakuja anapiga kichwa, inampata.
Hapo penye hapo.
Hapo tu mahali tu amesimama. Ile kazi alifanya mingi ni ile ya Lamine. Na free kick ilimpata wapi? Mahali tu alikuwa amesimama.
Hey, majuju.
Mi nilikuwa naona kuna kakitu alikuwa ameenda akasuguliwa, lakini ilikuwa ya dakika 90.
Kuna ball nani alileta?
Ikaisha manguvu.
Kuna ball Olmo alipigia Oyarzabal akapiga na left.
Ikaisha magugu after dakika ya 90.
Bro, wacha kuwa stupid. Hiyo ball inua juu.
Kunja.
Eh.
Ingekuwa wewe ungefanya aje?
Ati?
Ni take through kuhusu sasa wewe ni Dani Olmo.
Eh, Olmo. Si nimepiga kisigino. Nimepiga Oyarzabal. Bro. Hiyo ball.
Oh, Oyarzabal ndo ana shoot.
Wewe ndo Oyarzabal.
So wewe ndo Oyarzabal.
Eh, sio eh.
Ah, kama shoot.
Wewe tuambie.
Bro, sio ball imekuja. Acha kelele, hata umseme kama na kelele mnyea.
Ai!
By the way,
So umemchukua na left.
Eh.
Umemkata.
Hivyo hivyo, Carl.
Umekunja.
Ile ball inaenda huko.
ile ango ya huko juu.
Si hapa kwa kipa hapo unamwekea kwa mikono hapa.
Luis Suarez them days akiwa Liverpool.
Huyo striker huyo mimi nakwambia. Na ndio maana ako shida, hawezi toka huko.
But tunaweza agree, mi na wewe tuna agree ati
Ushasikia timu gani namtaka?
Si Liverpool.
Oyarzabal ni fraud.
Nani?
Oyarzabal. For the first time tulikuwa na halftime show na ili run for 17 minutes.
Another reason ya kuwaste two time. Tunafanya nini? Sasa tume waste 17 minutes kwa halftime show. Tume waste sijui dakika zingine ngapi tukiaward number 2.
In fact, by the way, nani aliwatch halftime show?
Hata ilioneshanwa.
Nani aliwatch halftime show?
Mimi sijui.
Watu wenye walikuwa steady pekee ndo waliwatch halftime.
Si tulikuwa zetu zetu.
Juu broadcasters wengi hata wali cut to break to ads.
Ah, walikuwa wanafanya
Mafans wengi walitoka wakaenda mahali walikuwa naenda.
Me I think FIFA wanaosha do.
But ni the American way.
Serious, wanaweza kuwa wanaosha do.
Ndio gani sasa FIFA naosha?
No DCI.
Ah, juu hiyo nini halftime show.
Eh.
Hiyo ilikuwa ya kuosha do.
Si Speed lazima angeperform.
Alafu cheki venye wameita majina heavy heavy.
Wangeita na nini World Cup, bro?
Ah, haina shida, but angalia venye wameita majina heavy heavy. Abuda wase walikuwa wanaosha do. Na ndio maana kulikuwa na ile conspiracy ya FBI wana investigate under Argentina, venye Argentina wako na cash.
In fact, FIFA.
Sijui story ya do.
Argentina ni madenge dingu.
Ai,
Niko na swali sasa juu tuko hapo kwa halftime show. Nataka unipe a guess. How many people watch the World Cup final in the whole world? It is the most watched game.
Hii ya jana ama zenye zinaochana?
In history. Ni the most watched sport ama game in history.
Ever.
Unaweza nipea an average, unafikiria the high iliwatchiwa na watu wangapi, like the highest ishairekodiwa iliwatchiwa na watu wangapi?
2 billion.
2 billion.
3.5 B.
Jesus Christ. Kwani dunia mzima tuko wangapi?
It's almost 7B.
Uliso 3.5, so half the whole world
Bro,
Dunia nusu.
waliwatch.
unaona football inawatchiwa na half of the population of the world.
Ni the most watched sport. But the correct answer ni
Sasa wewe na hukuona.
Nini hiyo?
Si umetoka kutuambia
Bro, mimi niliona dakika 90 mzima nikaingia extra time. Sasa ile masaa nimeenda kupigwa na upepo pale nje juu ya kusikia kizunguzungu.
juu ya nini?
Nashindwa kwa nini wanatunyang'anya bao ya Nico Williams. Na hakuna mtu aliguzwa.
bana.
Ai.
Si Otamendi lazima.
Ehe.
But the correct answer ni 1.3 billion people.
Sikuwa mbaya.
Haukuwa mbaya sana. Haya. Another key moment kwa hii finali ilikuwa red card ya man like Enzo Fernandez for a second bookable offense.
He. He. Subasi alipiga bao yake mbili msee.
Buda ni kisu.
Na hapo jamaa inasema
Inakataa.
Mi hata kenye I think hata kenye inakasirishaga referee ni reaction ya mwenye amepiga foul.
Akikataa ati
Bro, nikaa sisi ni mang'ombe, nikaa tuoni unataka kuua huyu mse. Hapana. Huyo hata Anyway, alishapewa kadi but wabani mimi hata na feel hiyo kination.
Unajua hadi mafans wa Chelsea nimenotice sasa wanachukia Enzo.
Si after amejaribu kusell his soul to the highest bidder.
Sijui Enzo ni fan. Alikuwa anajaribu kujipitch Madrid.
Ile ya Real.
Hawakuwa wanataka. Sasa I think Spain sahi undoubtedly ni the best team dunia mzima.
Ni the unplayable. Sidhani kuna team, sidhani. Unaona hata kwa France kangekuwa
We, da Spain ni Cape Verde. Wacha mchezo we.
unaona hata kwa France, hiyo France yenu yenye niliwaambia hapa ilikuwa France yako.
Ni France yangu.
Na nikawaambia you can be that good.
Ni France yangu, eh.
Hata hao wangekuwa wako final na hao.
But at least hao wange attempt.
But
Kuliko Argentina.
Unaona hata hiyo England side ingekuja.
England ingepigwa 4.
Ingekuwa ni hadi tulikuwa tunalilia ikuje final.
England ingepigwa 4. England ingeuliwa.
Hiyo timu tu ilikuwa unplayable. Ni zile za hamkuti basi hatuwapatii ball.
Unajua the thing ni Spain ni mkijua kupiga kama hao mtawapiga.
But hamwezi piga kama.
Mnaweza.
Hamwezi.
But ita take time.
Hamwezi piga kama.
The only person mnaweza piga kama hao ni hiyo coach wa hiyo team akuwe ni Pep.
Ama mpige mlio.
Ama Arsene Wenger.
Ama muwapigie harambo.
Ile ni mfungulie.
Bro, Argentina ilijaribu Harambe na ikaruka.
Argentina hakuna haramball.
Argentina alijaribu dakika ya mwisho mwisho. Mfungulie kufungulia.
Haramball ya Argentina
Mtawai.
Alafu hata mtu alikuwa na West Spain ni Baena.
ilikuwa reckless. Baena ni shimo. Ni venye tu Nico Williams alikuwa unfit. Aya, tulikuwa na okay. Awards. Unai Simon akapewa Golden Glove.
Well deserved.
By the way, Spain imeconcede only one goal tournament mzima.
Na mlikuwa mnataka tuweke Raya. Anyway, endelea.
Lakini mimi sielewangi.
Raya unajua alikuwa anachoma mei.
Sijaelewa mbona Unai Simon
Anaanza, ana bench Raya na Joan Garcia.
ana bench Raya na nani na kipa wa Barca eh. Huyu
Huwezi elewa.
Mzee.
ni kijana wa coach.
Aka si ako na Man U days za coach.
Ako na mangwati zake by the way. Alafu Cubarsi akapewa young player.
Hii iko sawa.
Deservingly. Alikuwa ameweka mleto.
Now, the most controversial one ilikuja hapa kwa Rodri ambaye alipewa Golden Ball, which is for the best player of the tournament ama tournament MVP. Watu wengi wana complain.
Ah, mi si complain deservingly.
Maoni yako ni
Bro, watu wajakuwa wakiwatch game za Spain hawezi jua hiyo story.
hawawezi elewa.
Ah, Rodri amepiga shughuli mzee.
Kuna watu wana argue tournament top scorer ambaye ni Kylian na tournament second top scorer ambaye ni Lionel La Pulga Messi wange deserve kuliko Rodri.
Hapana. Si wewe ndo uliniambia ile the best award inapeangwa timu yenye imefika final na ikashinda ama si wewe?
Eh.
But si haimaanishi ati kila wakati wanakuwa correct.
Hapana, wewe uliniambiaga aje?
Haimaanishi ni correct.
But uliniambiaga aje?
Si mwenye ameshinda ndo anapeangwa.
Yes, don't go against your own words. See.
Lakini si Manchester tulipewa Bruno. Tulishinda ligi.
Ungeiba.
Uibe nini?
Ya Bruno ungeiba.
Ingepewa Declan, kuna mtu ange complain.
Hakuna. Nani ange complain?
Na ni nini?
Wewe mbona una complain saa hii ati ni Juni Rodri?
Mimi nauliza.
Okay, unajua kitu funny ni
Si hata cheki, wacha sasa hata niwashtue.
Unajua Rodri ndo the heartbeat ya hiyo Spain.
Wacha hata niwashtue. Ballon d'Or Rodri.
hawezi pewa.
Haiwezi.
Sawa,
Hiyo hawezi.
Haiwezi.
sawa.
Hiyo ni Lamine.
Haiwezi.
Sawa.
Haiwezi.
Cheki. Sawa.
Unajua kwa nini hawezi pewa Ballon d'Or? Huyu msee amekuwa injured almost season.
Cheki.
Season mzima. Season mzima injured.
Si kuna argument ya mbona anapewa player of the tournament?
Na Man City, okay, Player of the tournament amepewa juu Rodri naye amecheza.
Golden ball.
World Cup amepiga shughuli.
Hey, hiyo Spain naye amestand out.
Sawa. Cheki, si ni Oktoba? Paha paha after tumewaua ile game yetu na nyinyi.
Haya, niko na swali lingine. Which team ama okay, Atletico
Madrid.
ndio ilikuwa na the most players ama imekuwa na the most players? Siwezi rephrase sasa juu nishawaambia. Atletico imekuwa na the most players for three consecutive finals World Cup. 2018 ilikuwa wanne. 2022 ilikuwa wanne. How many Atletico Madrid players featured in this World Cups final?
Two.
2. Si 2. 1. Ni moja, si moja.
Acha bangi. Acha bangi.
5.
Already ushaanguka.
Nataka kuguess ingine juu
Unakuwaga mbaya. 5.
Guess tena juu like consider tu hata ukifikiria tu ifikirie tu
nimekumbuka watu wengine, nimekumbuka mtu mwingine.
5. Wenye wako Atletico sasa ama wenye washaikuwa Atletico?
wenye wako.
Mimi akili yangu inaona watu watatu tu ama wawili.
Takriban ilikuwa watu 10 in
10.
Kwa finali.
this final ya hii edition Atletico Madrid players in the final.
Huu na huyo ni nani nani?
Sio hesabu akina Molina, Baena, Simeone,
Aweka hujui hujui. Simeone, Grimaldo.
Walai, sasa mi akili yangu inaona tu Baena, huyu Alvarez na De Paul.
hao watu wote.
Wewe unaangalia.
Oh, De Paul alitoka kwanza actually.
Naona akina Alvarez, hata akina Alvarez walikuwa huko.
Wewe hata unaangalia zaidi ya Argentina pekee, uangalie zaidi ya Spain.
Spain kuna ni si ni Baena tu.
Na Grimaldo ni wewe ulimsign.
Haya, nataka tumalizie na ati Chelsea, nani?
Cheki Java.
Najua Grimaldo amesainiwa ATM.
Oh.
Sasa alikuwa kwa bench ya Spain.
Si hadi ndo alipewa award number 3. I mean medal.
Sasa man like anaitanga aje huyu jamaa wenu waka nini? Wakadai kwa kichwa, waka fridge.
Morgan.
Oh, Morgan Rogers.
Morgan amesainiwa for 117.
Si ndio?
Hiyo deal imekuwa successful.
Deservingly.
Chelsea.
Guaranteed.
Deservingly.
Hakuna add-ons, hawakufanya add-ons zozote.
Deservingly.
17?
Deservingly.
Ya Arsenal unasikiaje?
Ana deserve hiyo do.
Nasikia kunyengi.
Budo Morgan Rogers ana deserve hiyo do. Ni mdeadly.
117.
Sasa kutakuwa na tunini tuwili hivi huko Chelsea.
Eh, kwa Chelsea. Eh, tu tuwili kamoja na kwanza kamoja kako ile upande na aka ingine huko.
To fridge tuwili. So officially anakuwa the second most expensive
Unajua mi kitu najua saa hii na I think ni high time tu hizi English clubs kama sasa club zetu na hizi zingine wajue. Manchester ndo iliharibingi soko ya kubuy maplayer.
soko.
That's why saa hii ina to hand.
Sidhani. Mimi sidhani ni sisi.
Ni sisi. Ni sisi.
Nyinyi kwanza stori za kina Pogba.
Ni sisi ndo tuliharibingi soko ya kubuy maplayer sisi.
Ni gani? Sisi tuliharibu soko ya madefender.
Ah ah, wacha na defender.
Sisi tuliharibu soko ya ma center back na Maguire.
Sisi ndo
Sisi hatujai buy striker 100, hatujai buy midfielder 100.
si hata hatujabuy player wote wa kio. Hatujabuy kio yote. But unaona hizo unreasonable fee tulikuwa tu tunaenda tunaekelea hapo kaa watu hawana akili.
But mi unajua mi justify player kama Pogba kwa nini? Pogba akikuja alikuwa Serie A champion. Pogba akikuja alienda kukuwa World Cup champion.
Yes.
So tuangalie sasa mtu kama Rogers mwenye amekuwa mid table. Kitu ameshinda ni conference kwa maisha yake yote.
Yes.
Tuangalie watu kama hawa wa kina Isak Newcastle. Kitu tu yenye alikuwa shy achieve ni kuimbiwa na hiyo uwanja ya St James Park.
Acha ujinga wewe.
Mtu mwingine kama Caicedo, kitu tu alikuwa amewahi achieve ni kupewa boat huko Amex Stadium.
Kwani Saka akiwa huko ni nini?
Kwa hiyo juu hiyo ni Port City, walikuwa wamempeaga at least kabot akajua akafunzwa kufish Caicedo akiuzwa 100. Kamchele kitu kalikuwa kameshindanga ni hiyo West Ham Conference. So mi niambie, mbona huyu player anashinda anabaiwa 100 million? It makes no sense.
If City walienda wakaekelea 116 ya Anderson. Anderson mwenye hiyo World Cup yote nilikuwa nadhani yeye ndo atapiga standout performance.
Shimo. In fact now the question hata nilikuwa nasikia msee mwingine akiuliza, if Morgan Rogers ako worth 117 guaranteed, then Olise ni wa pesa ngapi?
We, ulisema 300.
Then Yamal kama ni kumuuza mnaweza muuza pesa ngapi?
Maybe 600, 700.
Yamal 200.
Ati 200. Are you sick?
Bro, unajua mi sitawadanganya.
Yamal teenager.
Mi sitawadanganya.
18 years ama ni 19 years 200.
Iko tu sawa, but mi nitasema kitu moja.
Tuambie
My own opinion, na feel Olise is good than Lamine.
Yamal kwa maoni yako.
Obvious. Na niyo ni maoni yako.
Liji kama una feel the same.
Mimi si feel the same.
Ah, this feel maoni yako.
Personally, mimi si feel the same.
Olise ni team player, Yamal ni individual player, sawa?
Yeah. Hakuna shida. Mimi nimesema tu si
Ah, na ndio nakwambiaje, unaona ukikuwa na Olise team moja na uko na Yamal, chances zako za kukua created player mmoja ata create chances mingi na mwingine atatry kuscore mingi.
At the end of the day mnatafuta nini?
Bro, acha nikwambie, ukikuwa na selfish player kwa timu yako, kuwin ni ngumu.
ushindi. Haya, una make point mzuri. Najua hiyo maneno hata enda ukimalizanga tu ukiona tunaenda.
Sawa? Olise siku zote.
Siku zote.
Muendelee kulia. Huyo wao si mbuzi. Mbuzi inapigwa final mbili.
Ah, but
Kwanza imeghost game mzima.
Eh, alafu wameghost.
kitu ni ni Messi alisema CR7 ndio GOAT. Yeye mwenyewe na mdomo yake.
Alisema lini?
Hata actually unajua the best part ni nini?
Sijana.
Walai.
The best part ni mlikuwa na yeye, si ndio?
Wapi? Alisema wapi? Alisema
Bro, Messi
Wewe
wapi?
jana alisema Cristiano the best player, yeye ndio GOAT.
mlikuwa na yeye. Wewe si ulikuwa unapepetewa huko karibu dead.
Akilia. Hiyo jana yenye alikuwa analia, yenye alikuwa red.
Ukitafuta hewa.
Akasema Cristiano ndo the best player.
Si ndio?
Hakuna interview ya Messi ilifanywa, acha ujinga.
Maradona alituambianga Ronaldo ni mbaya kuliko Messi.
Maradona alisema hivyo.
Bro, kwani mnawatchingi nini?
Huyu ni ule anawatchingi zile troll football za IG.
Ah, ni sawa basi kama mniamini stori zangu, Nitatumia tu my evidence kwa group.
Tuma evidence.
Mi kitu nitawaambia ni rahisi. Tulikuwa tunataka Messi ashinde ndio tutafute jina ya kumuita. Juu hatuwezi muita GOAT, tumuite Cristiano.
Zote.
Sipo.
Mimi nilikuwa najua Argentina will fall and let them cry. Until tuonane tena, love football, live football. Tuonane bana.